Na economy na blue economy ni kwamba serikali iangalie jambo hili.
Naam, basi mtazamaji, kuna mtu amesema hapa, ngoja ngoja jamani, yaumiza matumbo, tutaka kusikia Nususi leo umetuandalia nini? Karibuni. Jacob Mulanda, ulitutoroka lakini tumekuleta tena, karibu.
Asante, nashukuru. Asante, shukrani.
Kadzo, shikamoo. Haya, sasa leo nyinyi ni wazazi, nyinyi ni washauri, kwa sababu nyote wawili mko na watoto.
Samahani.
Nataka kujua jukumu la wazazi katika uchumba wa watoto wao ni lipi? Tuanze nawe Kadzo.
Jukumu la wazazi katika watoto wao, uchumba
Katika uchumba ama nafasi ya wazazi katika uchumba wa watoto wao.
wa watoto wao. Kumaanisha huyu mtoto nimemzaa, nimemlea, lakini amefika kiwango cha yeye kile kiwango cha kubalehe, si ndivyo?
Naam. Naam.
Ama ni kiwango cha kuwa amepata mchumba,
Nicho kiwango cha kubalehe na hapo hapo tu ndo anapata mchumba.
kubalehe mpaka aende huko huko akakungua angukie mnazi. Kuna vitu ambavyo tuseme ni dalili, ni lazima utaziona.
Naam.
Mfano mzuri kabisa, we una mtoto ambaye umemlea na unajua tabia zake, basi zile tabia zikianza kubadilika, hapo utajua ni lazima kuna kitu kimefanya hizi tabia za mtoto wangu zimebadilika. Kama huyo mtoto unamuona hakuwa na ile tabia ya kukaa na kujiangalia, kukaa kwa kioo ajiangalie, ajichane nywele, ajirudishe na huku, jua hapa ashaanza kujijua yeye ni mrembo, na kuna mtu atamwangalia aseme wewe ni mrembo zaidi.
Leniua tayari mtu ataka kulichukua.
Sasa mimi huyu ni mwanangu, ameanza haya mabadiliko, mimi kama mzazi siwezi kumficha, kwa sababu nitakapomficha atafundishwa na mabango yaliyoandikwa barabarani, atafundishwa na hizi simu ambazo ni za kidijitali, atafundishwa ni ma TV haya tunayoyaona. TV siku hizi zimebeba kila kitu, zina advertise. Chenye haki advertise ni mafuta ya taa, lakini kila kitu kina advertise. Na sisi wazazi pamoja na watoto tunaviangalia. Sasa ule mtoto mfano aone advertisement ya condom. Sasa hiyo tumekaa mimi na yeye. Akiniuliza mama, ile condom manake ni nini? Nisimdanganye nianze kusema ni zile gloves za madaktari wanazovaa wakitobolea wagonjwa vidonda. Nishampoteza mtoto. Wacha nimjibu sawasawa na vile swali alivyouliza. Nitamwambia hizi zinaitwa condom, kazi yake ni hivi na hivi. Si ati kwamba nitamuonyesha kwa mfano, lakini najua akili yake kama vile mwalimu anavyofundisha, mtoto huwa anashika tena anaongeza na yake, ndo zikaandikwa insha pamoja na composition. Sasa ni mimi mzazi niliweke katika njia ya kuwa sawa, mamangu alinifundisha nikajua, lakini lina ubaya na uzuri wake.
Umri upi huu Kadzo?
Siku hizi naona mambo yakuwa mabaya zaidi.
Naam.
Kama juzi tuliona mtoto wa miaka 15 ametundika mimba, mtoto wa miaka 13 ametundika mimba miaka 15. Sasa kumaanisha kuanzia hapo tayari miaka 13 pana hatari kwenda juu.
Haya, shikilia tu hapo Kadzo kwa sababu ya muda. Ni lazima mzazi ajue mwandani wa mtoto wake, kwa sababu unapata Jacob, kuna wazazi ambao ukiwapelekea mwandani wako anaanza kumkagua ametoka familia gani, labda ametoka katika familia ambayo haina kipato. Anamwambia ule mtoto hapa hauwezi kuolewa. Mtoto anakasirika, anaenda zake. Sasa ina ulazima gani mzazi aweze kujua mwandani wa mtoto wake, sana sana katika ile stage ya kwanza kwanza?
Asante sana Frida. Ni muhimu kufahamu kwa sababu watu tumepoteana sana kwanza, na kumekuwa na visa vya hata mandugu, watu ambao wana uhusiano wa karibu kuja kuoana.
Wanaoana.
Kwa hivyo ni muhimu afahamu kwamba mtoto wangu ako na urafiki na mtoto fulani, kwao ni wapi. Ni muhimu kujua vitu kama hivyo, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuja. Zamani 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 ilikuwa kwamba kwanza haswa wazazi wenyewe ndio walikuwa wanaweza kutafutia mtu mchumba, na sababu zilikuwa zipo, kwa sababu labda pengine familia ile kunaweza kuwa kuna wachawi, familia ile labda kunaweza kuwa kuna ugonjwa wa ukoma, na wakati huo hakukuwa na dawa za ukoma. Sasa ukichukulia katika muktadha huo pale zamani, utaona kwamba kulikuwa kuna umuhimu. Hata pia sasa ni muhimu ujue anatembea na nani, kwa sababu siku hizi ni kubaya.
Lakini mbona vijana wengi wanaingia katika mahusiano na wanaweka kama siri, hawataki kuambia wazazi wao? Inamaanisha kuwa kuna mahali ambapo wazazi mmekosea, labda mnawafokea, ama ni umri upi ambao mtoto anafaa kuingia katika uhusiano? Labda niulize hivi.
Kuna jambo moja Ambalo ni la kusikitisha kwamba mambo mengine, mtu akitaka kuendesha gari anaenda shule ya kufundishwa gari, anafundisha gari. Akitaka kwenda shule kusomea udaktari anaenda kusomea, lakini hakuna mahali penye masomo ya ndoa. Ni mahali ambapo unapata cheti kwanza, ndio sasa kabla uingie kwenye mtihani.
Kabla uingie kwenye mtihani.
Unaona sasa?
Naam.
Sasa utakuta kwamba jambo moja ambalo ni muhimu sana katika malezi ni mawasiliano. Na kuna umuhimu sana wa wazazi kuwasiliana na watoto wao, na watoto pia nao kuwa na mawasiliano na wazazi wao, kwa sababu kama hakuna mawasiliano, ukiona mtoto anaogopa kwenda kumwambia kitu mzazi wake, basi ujue lazima kuna sababu anaificha, labda mzazi pengine ni mkali, na ambapo ni makosa. Mzazi ndiye anatakana mtu wa kwanza kabisa kumfahamisha mtoto wake. Na kama vile alivyosema Kadzo, naona labda kwanza, kwa sababu mambo yameharibika siku hizi, hata miaka 9 ni vizuri mzazi kuanza kuongea na mtoto wake kuhusu mabadiliko ya mwili vile ambavyo atakavyokuwa, ili ajitayarishe, na akiwa atakuwa na maswali itakuwa ni jambo jema kusikia hayo majibu kutoka kwa wazazi wake kuliko ayapate kutoka kama yale mabango ambayo Kadzo ameongea.
Kufunzwa na ulimwengu. Hapo umesema ambapo wazazi wanapatia watoto wao pressure sana sana, Kadzo, ni nyinyi wa mama vyaa. Unataka ule mtoto akimleta mchumba wake nyumbani inamlazimu enda shoneshe kitenge kimfika huku chini, na hata labda kitenge si mambo yake. Sasa unaona ni kama amejivalia ngozi ya kondoo kuja kukuridhisha wewe mama vyaa. Anafaa awe vipi ule mtoto?
Wajua huyu ni mtoto wa kike na amepata mvulana kama vile ulivyosema. Watoto wengi sana wameogopa kupelekea mama zao, mama nimepata mchumba. Unajua sisi tunawabeba sana, twawaweka ni watoto tu kila siku. Sawa, watoto ni watoto, hata rais wa Kenya kwa mamake bado ni mtoto.
Naam.
Lakini kuna mahali ni lazima hii kamba itakatika. Sasa hii kamba kabila ikatike, basi hapa pana mawasiliano na uhusiano ambao umewekwa wa kusema hata kama itakatika, basi kutakuwa na daraja zuri. Huyu mtoto akikuambia ama akija akisema mama, mimi na mwenzangu utafanya naye kazi, lakini amesema nataka kuja kukuona. Si ati kwamba anaweza kuwa tu ni rafiki aliwaja kukuona, bado wanapimana akili, jambo la kwanza. Pili, sasa katika niache hii niingie hiyo yako uliyosema, huenda akawa yule nimemfundisha mimi mwana wa kike na yule ni mwanangu wa kike, si ndio? Anaenda kujulikana huyu kwa yule mama vya ambaye mamake kijana, sivyo unavyosema?
Naam.
Hata kama alikuwa mlevi, hiyo siku ataamka akiwa soba. Ya kwenu tunaambiwa tutayaacha kwetu, tutaenda kushika ya kwa wenyewe. Na wewe kama umeaminisha kupelekwa kwa wenyewe, basi lazima akili zikujie ya kwamba kuanzia leo huenda ikawa mimi nitakuwa wenyewe. Sasa haya ninayoyafanya lazima niyabadilishe.
Kwa hivyo mambo ya kuvaa tight kwenda kwa mama vyao achane nayo.
Kiwa mimi ni mtabia ya kuvaa kataiti na kila mahali mimi nafua, aliyeka huko nyuma simjui na bongoa nkifua, unaacha tabia ndogo ndogo ambazo ukifika kwa wenyewe utaziacha.
Naam.
Sasa ukifika pale hata kama hujui ni wewe na niaje, mama kaanze na shikamoo. Sasa akijua huyu mtoto amekuja ameniambia shikamoo, amekaa na heshima zake, basi huyu mtoto. Lakini yeye anaingia huko kwa wenyewe ana shoti, alafu amevaa kofia na ninio hapa skafu, mama ni aje? Si ataitwa polisi ambao mwendawazimu ameingia katika boma. Sasa hiyo tabia ya kwenu umempeleka paka kwa wenyewe. Na pia mimi sitokubali mwanangu afikie hapo. Hati yualetewa mchumba, basi mchumba mwenyewe na mimi sote kama mwendawazimu na mlevi. Hakuna mwanadamu aliyechagua kitu kibaya siku zote, na hakuna mzazi hata siku moja atasema mwanangu ni mbaya, hata kama ni mbaya.
Haya. Kazi, wacha kidogo niingie katika mtandao pale. Kuna dada fulani anaitwa Evelyn anasema kuwa ni muhimu kufuatilia hatua ya mahusiano kwa kila faraja, kwa kila daraja la mtoto wako. Mwingine akasema kuwa mimi kama mzazi nangoja kulipa mahari. Sasa sijui alimaanisha nini. Ni kama alimaanisha kuwa labda hataki kuletewa.
Yeye labda
Alafu Norbert wa mwisho anasema kuwa tuangazie yale ya Yesu Kristo aliyofanya akiwa mdogo, kisha wajaribu kuwazungumzia wanao kwa mienendo mizuri. Mwelekezi anaambia hatuna muda kabisa, lakini msitie shaka, ni mdahalo ambao tutakuwa tunaoendeleza wiki ijayo.
Lakini nataka kurudi nyuma nikwambie, pia sisi wazazi saa nyingine tusiwe hash kwa watoto.
Naam.
Mtoto amepata mvulana na wamependana, si wewe utapendana na ule mvulana. Mara nyingine tuanza kumuuliza kwenu wapi, kwenu wakoje, kwenu wakisema masikini tuamba nenda utarudi baadaye. Kwenu wakisema basi nanio kuna mmoja mwendawazimu na mwingine nenda baba utarudi baadaye. Wale wamependana, wale hawajapendana boma zima.
Naam.
Sasa ikiwa wamependana hao wawili, basi washikane hao wawili. Sisi tunaosema huwa tuwaomba mazo na gazi, mai afanye nini? Yaende. Washikanisheni hawa kwa baraka. Maanake ukingoja basi huyu atongozwe na mtoto wa rais, hata muona huyu aliyempata ndiye wake, lakini sisi tuangalia kama ni tajiri, yuapeleka gari. Hizi gari unazoziona sasa na hizi manyumba mazuri mazuri, wajua zilitokea wapi ndo zikafikia hapo.
Mulanda wasemaje?
Si vizuri wazazi kuingilia watoto wao wakati kama huo. Kitu cha muhimu ni mwongozo.
Naam.
Lazima kuwe na mwongozo kwa sababu kila jamii huwa iko na maadili yake. Na kama kawaida sisi kama Waafrika maadili huwa yanatoka kutoka kwa jamii fulani, yanatoka kutoka kwa jamii fulani, ikienda ikifuatana hivyo hivyo inapitishwa kwa tuseme generation, one generation baada ya nyingine. Na kila jamii iko na maadili yake.
Haya.
Na lazima uhakikishe kwamba yale maadili unayompatia mtoto wako unaona matunda yake.
Haya, kazi washakasirika tayari kwa sababu ya muda. Mwelekezi amesema tufunge kipindi, lakini msijali, wiki ijayo tutakuwa tunaendeleza hichi mdahalo huu kwa sababu kuna swala tujagusia, swala la umri.
Naam.
Hivi Mulanda, mtoto wako umri wa miaka 20 aje akwambie leo baba, mimi nataka kuolewa. Kadzo, msichana wako, mvulana wako umri wa miaka 22 akwambie leo nataka kuoa, kutendaje? Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunakamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Shukrani kwa kuungana nasi usiku mwanana.